Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama kutokea katika nchi ya Tanzania ni mchezo ambao ulichezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu ulikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 hapo siku ya jana, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Simba walikuwa wakiuhitaji ili waweze kuongoza kundi, na tunashuhudia mabao ya Simba yaliweza kufungwa katika kipindi cha pili, bao la kwanza la Simba likifungwa na mshambuliaji Kibu Denis Prosper katika dakika ya 63, huku bao la pili la klabu ya soka ya Simba likifungwa dakika 75 na mwamba Leonel Christian Ateba Mbida mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuisaka klabu ya soka ya CS Constantine. Kwa hiyo tunaona nyama Simba mara baada ya kufanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya CS Constantine, kwa sasa Simba wameweza kufanikiwa kuongoza kundi A na kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu ukiangalia mnyama Simba amecheza michezo 6, ambapo michezo yake 6 Simba Sports Club ameshinda michezo 4 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga magoli 8 huku wao wakiruhusu mabao 4 wakiwa na alama 13 kileleni mwa msimamo wa kundi A. Anayekamata nafasi ya pili ni klabu ya soka ya CS Constantine, ambapo Constantine wao wamecheza mechi 6 sawa sawa za Simba wakishinda michezo 4. Constantine kwa upande mwingine wao wamepoteza michezo miwili, hawajatoa sare mchezo wote ule, na Constantine wamefunga mabao 12 na wao kuruhusu mabao 6 wakiwa na alama 12 katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi A. Kwa tunaona Simba na Constantine ndio timu ambazo zimeweza kuqualify kwenda robo finali kutokea katika kundi hili A, huku klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia sambamba na klabu ya soka FC Bravos Maquis zimeweza kuondoshwa katika hili kundi A. Kwa tunaona Simba wamemaliza kinara kunako michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Faida ambayo Simba wataipata kwa kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi A, basi katika robo finali mechi yake ya kwanza atakwenda kuanzia ugenini, kisha mechi ya pili atakuja kumalizia nyumbani. Kwa kama Simba akichanga karata zake vizuri, kuna uwezekano mkubwa wa kwenda semi final ama nusu finali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na faida nyingine ambayo Simba wataipata kwa kumaliza katika nafasi ya kwanza katika kundi A, basi watakwenda kukutana na mpinzani ambaye amemaliza katika nafasi ya pili kutokea katika kundi B, kundi C ama kundi D. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho ambacho kimeweza kujiri kunako michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo kumalizika, tunaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kufunguka maneno mazito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameweza kupost klabu ya soka Simba kisha akaandika hivi: pongezi kwa klabu ya Simba kwa ushindi katika mchezo wa mashindano ya kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup. Mafanikio ya kuingia hatua ya robo finali ya mashindano haya mkiwa vinara wa kundi lenu, sio tu heshima kwa nchi yetu pia bali pia faraja na furaha kwa mashabiki wenu na Watanzania wote. Ninawatakia kila la heri katika hatua inayofuata. Endeleeni kutupa burudani na kuipeperusha vyema bendera yetu kimataifa. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akijivunia, akifurahia jinsi ambavyo Simba kwa sasa wanapeperusha vizuri bendera ya michuano mikubwa ya CAF. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hicho ndicho kilichojiri kwa mnyama Simba mara baada ya kuibuka na ushindi na kwenda robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo wiki ambacho amekisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Unao nafasi ya kwenda na comment na kushare nasi maoni yako.